صدق الله العلي العظيم وبلغ الرسول النبي الوفي الكريم. ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا وباعثنا ونصيرنا من إليه مصيرنا من الشاهدين. صدق ربنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران واهدنا للإيمان. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء لصدورنا وكاشف كربنا وأحزاننا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا، واستعملنا به سرا وعلانية. اللهم واشف به مرضانا، وعاف به مبتلانا، وارحم به موتانا وأحيانا، وتمم به نعمك علينا يا رب العالمين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kuwa ni Waislamu. Hakuna neema ambayo yafaa ishukuriwe zaidi kama mtu kushukuru kuwa yeye ni Muislamu. Uislamu ndiyo dini ya pekee ambayo yamfanya mwanadamu wa aina yoyote awe ni mwanadamu aliokamilika. Bin Adam wa sampuli yoyote, awe Muislamu, awe Mkristo, awe Myahudi, awe pagali, namna atakaokuwa, akiwa atakuwa na mwendo wa Kiislamu ndipo atakapokuwa. Sisi kuwa ni Waislamu ni bakhti na ni wajibu wetu kila wakati tumhimidi Mwenyezi Mungu kutufanya Waislamu. Matatizo yaliyokuwa na wengine wasiokuwa Waislamu ni matatizo makubwa zaidi kuliko matatizo yaliyokuwa nayo Waislamu wakati Waislamu wakiwa waielewa kama sisi ni Waislamu na tarika yetu kama Waislamu ni kwenda namna gani na Mwenyezi Mungu, tutaiona hatuna dhiki, hatuna dhiki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufaradhia kufunga. Ukiangalia jambo la kufunga limezolowekwa na Mwenyezi Mungu na likawekwa ni lazima, sio khiari. Yula kwamba baadhi ya wanazuoni wazungumza ni khiari, kauli zenye nguvu zaidi kwa madhahibi yote na wanazuoni wengi zaidi ni kwamba Ramadhani ni lazima mtu afunge, sio kuwa ni mtu afunge kwa atakapo, la, ni afunge kwa sababu amelazimika. Faman shahida minkum ash-shahru falyasum, atakao kuingiliwa na mwezi wa Ramadhani nafunge maadamu ni Muislamu.
Hakuna kauli yenye nguvu zaidi ya kwamba mtu akiingiliwa na Ramadhani ni khiari yake, kama ataka atafunga, kama hataki atatoa saumu, atatoa fidia. Hii wanazuoni walizungumza kwamba ibara kama hii ni mansukh na aya iliyoanza na shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Kule kunena katika Qur'ani hii tuisomayo na aya hii tuliyoanziliza ya kuwa wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin faman tatawwa'a khairan fahuwa khairun lahu wa an tasumu khairun lakum in kuntum ta'lamun. Hii wanazuoni watuambia imenaskhiwa na kauli faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Kwa hiyo kufunga ni jambo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameliweka na tumewekewa sisi Waislamu kama namna Mwenyezi Mungu alionena, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum. Khitab ya Mwenyezi Mungu imewataya wale walioamini, ya ayyuhalladhina amanu, enyi muloamini. Iman ni tofauti na Uislamu. Mtu kuwa ni mu'min hailinganishwi na mtu kuwa ni Muislamu. Yula kwamba sote tuizungumza ni Waislamu. Naam, Uislamu ni kauli jamia, ni neno la kila mmoja aliyoko ndani mwa msikiti, ni kila mtu atakaye kuzungumza la ilaha illa Allah ni Muislamu. Lakini imani ni kitu kingine. Wakati walipokuya wafdi kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, aslamna. Mtume sallallahu alayhi wasallam, walipomwambia Mtume sallallahu amanna, sisi tumeamini. Bwana Mtume alikuwa ayua zaidi kuliko namna tunavyojua sisi, na atambua kutokamana na amri ya Mwenyezi Mungu kumtambua mtu namna aliyo zaidi ya yoyote, sio kama namna tutambua sisi. Wewe ukiwa una uwezo wa kuweza kumtambua mtu kwa namna atakao kusimama mbele yako, kwa sababu umepata mafundisho ya kutosha ya kuwa mtu ukimwona macho yake tu waweza ukamtambua kwamba huyu ana dhamiri gani. Kama wale askari wafuata nao na maraisi, ukamwona mtu hapepesi macho yake, haangalia huku na huku, akiangalia upi mwenye sura mbovu na raisi na ambaye una dhamiri mbovu na raisi, pale pale wakamtia mikononi, kwa sababu amekwenda kufundishwa namna ya kusoma nyuso za watu mpaka ameweza kuyua huyu hana fikra mzuri na rais wangu. Ndio akamwona rais akitembea ufuatwa na askari wale bodyguard, hata akiwa amekaa, lakini wanao watasimama nyuma wakiangalia. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mwenye kuelewa zaidi kuliko namna atakayokuwa ni mwenye kuelewa mtu mwingine yoyote. Walipokwenda wafdi kwa Bwana Mtume akamwambia amanna, sisi tumeamini. Mtume akawatambua hawa bado hawayaamini, akamwambia qulu aslamna, Nyinyi neneni mumesilimu, si munene tumeamini, sababu daraja ya imani ni nyingine. Walamma yadkhul al-imanu fi qulubikum, bado imani haiingia katika nyoyo zenu. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Hii ni aya kama aya nyingine ambazo zimo ndani mwa Qur'ani. Aya kama hizi zina maneno mafupi, lakini zimekusanya maana mengi sana. Itoshe tu kwamba Mwenyezi Mungu amewataka wenye imani wafunge. Lazima nyinyi muloamini mufunge. Haijulikana kuna watu hawawezi kufunga. Na kwa nini wasiweze kufunga? Na mtu pengine saa zote utamwona mswahafu ushushie husoma, na mwingine utamwona ni Muislamu, na mwingine utamwona huswali, lakini hawezi kufunga. Saumu yataka imani. Ndipo Mwenyezi Mungu akanena, kullu amalu ibn adama lahu illa as-sawm fa innahu li wa ana ajzi bi. Amali ya mwanadamu yoyote anayoifanya, fa innahu lahu, ndake mwenyewe, illa as-sawm, ila amali ya saumu. Wakati bin Adamu ameamua kufunga, saumu kama ile ni ya Mwenyezi Mungu, wa ana ajzi bihi, na mimi ndiye nitakayekujua namna nitamlipa somo yake. Yada'u ta'amahu wa sharabahu min ajli, mtu huwata chakula na zinwewa licha ya kwamba uko nyumbani peke yake, faragha, hakuna amuonao wala hakuna ayuwao ndani mwa nyumba, kuna mtu, na akapata kila kile akitakacho ameweka, lakini asiweze kutunda mkono wake kushika chakula au gilasi ya mai akanywa, na aweza kula na asionekane kwamba amekula. Kwa nini? Kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo saumu ni ibada ambayo yenye kuthibitisha imani, kama tumezoeleza. Imani na Islam ni vitu viwili tofauti. Si kila Muislamu ni mu'min, lakini kila mu'min ni Muislamu. Kisa Mwenyezi Mungu akatuambia baada ya kuwa tumefaradhiwa kufunga, ibada ya kufunga kwa kuwa ni mzito, akatufahamisha msioneni uzito, kama kutiba ala alladhina min qablikum. Hii ni kama kuna wengine waliowatangulia nyinyi walifaradhiwa saumu. Wakati mwingine ukimwambia mtu jambo lilokuwa zito, hutaka umfafanulie na umpe matarajio ule uzito aweze kuutukua. Nyinyi Waislamu mwatakiwa mufunge na muelewe saumu haikufaradhiwa kwenu tu, kuna waliofaradhiwa saumu waliotangulia. Kwa hiyo yule kwamba ni uzito, mtakumbuka kwamba uzito huno haukuemezwa ummati Muhammad peke yao, bal ulikuwa ni uzito umekwenda katika umma wengine, katika ziswa za mitumi na Israiliyati yaneneka hii saumu ya Ramadhani kama namna Mwenyezi Mungu amezungumza, kama kutiba ala alladhina min qablikum, haikuanza na ummati Muhammad. Banu Israil Walifaradhiwa saumu siku 30 kama namna tulofaradhiwa sisi, lakini kama namna iliyo wakati wetu leo, kila mmoja ana kauli zake na wanazuoni wamekuwa wengi, takriban hakuna jambo ambalo kwamba halifai. Leo ukisimama kuna na hili ni haramu, utamsikia mtu amekutolea ibara yake kwamba si haramu. Kama namna Qur'ani imetuambia kutiba alaikumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum, kisa tukaambia faman kana minkum wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun. Sasa hapa imeonyesha wale wawezao kufunga pia wasifunge, ni Qur'an. Huku tumeambia ni lazima mtu afunge ayaman ma'dudati, kwa siku maalum, lakini ndani mwa Qur'ani pengine aya hii hii ayaman ma'dudati, kuna aya, kuna maneno wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amun, waweza kufunga watoe fidia. Sasa ukimwambia mtu saumu ni faradhi, lazima ufunge, umepata wapi? Nimepata ndani mwa Qur'ani. Na ndani mwa Qur'ani hii mswahafu huu ni ushishio mimi, ndani mwa aya hiyo hiyo uliozungumza iko wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'am, na wale wanaoweza kufunga na watoe fidia badala ya kufunga. Sasa mswahafu si ni huu huu, na sura si ni hii hii, na aya ni hiyo hiyo, lakini elimu zina kazi. Kusoma, kuelewa, kuweza kutumia ni masafa marefu, kama namna tumezofahamishwa ya kwamba kuna Waislamu na kuna waumini, na sote tunakuwa ni Waislamu, lakini kuingia katika kile kipimo ambacho ndiyo sharia chataka kuna kazi. Wala Qur'ani haifasiriwi kimaoni, ni lazima uyue alati za kufasiri Qur'ani kuweza kujua kwamba hapa kauli hii ni mujmali ama ni mubayyin, ni gani, ni gani, ni gani. Kila neno likiwekwa ndani mwa Qur'ani katika lugha ya Kiarabu lina maana yake, mbali na yale uyuwao kusoma. Lakini kuna fani ambazo kwamba ni lazima zijulikane, na ndio utaona wale wazee wa zamani ambao kwamba walokuwa wakifahamu na kuitambua yeye mahala alipo, alikuwa hawezi kusonga mbele mbele ya mwanachuoni, mbele ya muyuzi mwingine ambaye kwamba ajua, kwa sababu ajijua kwamba mimi maarifa yangu yana kipimo fulani. Muislamu ni lazima, au binadamu kwa jumla, ajielewe mwenyewe ni nani. Jielewe wewe ni nani, sio jina, bali waweza ukawa mahala wahitajika kujielewa jinsia yako. Kama mwanamume, mbona umekaa mahala penye wanawake? Kama mwanamume, mbona umeiweka katika hali ya kike? Kama mwanafunzi, lazima ujifahamu kama mimi ni mwanafunzi, niko mbele ya shekhe wangu, na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kama raia, lazima ujielewe kama wewe ni raia wa kawaida. Huwezi kukaa mahala ambapo kwamba ni high table, lao kutakuwa na jambo fulani na pale pana tu ma MC pengine na MP, utafahamu hii ni high table, mimi sifai kukaa, nimejitambua.
Kwa hiyo sisi kama Waislamu ni lazima tujitambue kuwa ni Waislamu. Na tujitambue kwamba Uislamu umeleta sharia, na sharia ni lazima iandamwe. Na moja katika miongoni mwa sharia zilizoletwa na Uislamu ni saumu, na ni lazima saumu tufunge. Haikutokana na Mtume sallallahu alayhi wasallam, bali ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyesema, kutiba alaikumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Wale waliofaradhiwa saumu walipoona imeingia saumu siku za joto, kama na matu wao, ulimwengu ni mzunguko, wazunguka siku nyingine za joto, wazunguka siku nyingine za baridi. Kama sasa saumu ya Ramadhani mara hii imeingia na unyevunyevu, ingawa baridi bado mpaka mwezi wa 6 na 7 na wa 8. Hapo ndio nyakati za baridi, upepo wavuma na mtu hawezi kulala bila ya blanketi. Lakini kulingana na hali ya mazingira utaona somo ya mara hii ni nyepesi kwa sababu haina jua kali. Lakini kuna siku nyingine twafunga, utaona ndio ile maana amanu, enyi muloamini. Mtu atafunga, koo zimemkauka, hawezi kutembea, hawezi kutoka ndani mwa gari. Akiwa ndani mwa gari lazima awashe AC mpaka kila mahala atakapokwenda hawezi. Lakini uko tayari maadamu imani anayo kwenye kichwa chake na kwenye moyo wake, yeye uko tayari atafuata amri ya Mwenyezi Mungu afunge. La'allakum tattaqun. Sasa wale wakafanya, maadamu ni joto siku hizi, sisi tutaweka Ramadhani katika miezi zile ambazo kwa maana Ramadhani yatembea katika ulimwengu mzima kwa mwaka, kila mwaka. Kuna wakati Ramadhani itakuwa kusini, wakati mwingine utakuwa kaskazi, wakati wa joto. Ulimwengu ni dori na ni mzunguko. Kuna sehemu nyingine ambazo kwamba zaweza kupitiwa na Ramadhani mzima ikawa ni mtana kijiografia, na Ramadhani yapitia sehemu nyingine ikawa itakuwa ni usiku kijiografia. Je, wale ambao kwamba watapitiwa na Ramadhani mzima ni usiku, sababu kuna sehemu katika ardhi hii ulimwenguni mwetu yakaa miezi mitatu haipati jua, na kuna sehemu nyingine katika ardhi hii ambayo yakaa miezi mitatu haioni usiku, ni mchana mtupu. Hata sisi huku tulioko East Africa au pengine tunaweza kuzungumza kijiografia, tuko ndani mwa equator, sisi tutapata jua, tutapata usiku masaa 12 takriban, nusu kwa nusu. Lakini leo ukiwauliza watu walioko London watakwambia sisi tutafunga masaa 18. Wafunga masaa 18. Na joto siulize hapo, ingawa ni sehemu za baridi, lakini pia kulingana na wenyeji wa London wajua siku za joto, nao hawaliwezi pia. Ambao kuna wengine wafunga masaa 21. Sasa hapo lazima tena kutazengewa mashehe mambo magumu. Masaa 21 usiku, masaa matatu tu utafanya, utafuturu lini, imsaki ni lini, tarawehe ni lini? Kumeshatamana, zimeshikana shikana kwa muda masaa matatu uweze kufanya mambo yako ya usiku yote, kuanzia kufuturu mpaka kutarawehe mpaka daku, masaa matatu.
Mashekhe walipoendewa wakanena, tubadilisheni, tuwekeni siku za sama zile ambazo kwamba zitakuwa ni za, kwa mfano kama kwetu huko East Africa mwezi wa August huwa ni upepo baridi. Haya wakafikiana ndio, lakini tutaongeza na siku 7. Wakafunga siku 37. Akaya mwingine ambaye ni mfalme kwa muda mrefu akapatikana na maradhi, akasumbuka sana kwa maradhi yenyewe mpaka akaweka nadhiri ya kwamba atafunga na siku 3 katika zile siku 37 zitimie 40. Ndio wakafunga siku 40. Na utaona hayakuwa yote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siri ayuwa mwenyewe, la'allakum tattaqun. Hakika tutakapokuwa tumeifunga Ramadhani kwa namna imetutungilia Ramadhani na namna na siku na masaa ambayo kwamba Ramadhani yatakiwa ifungwe, la'allakum tattaqun. Mwenyezi Mungu atuambie mtamcha Mungu. Kumcha Mungu ni tofauti. Neno sisi tunamcha Mungu, tuelewe ni neno ambalo kwamba si kama la kawaida. Ukisema namcha Mungu sio kumcha simba. Namcha Mungu sio kucha moto. Namcha Mungu si kumcha nyoka, sababu moto wajua utaniteketeza, nyoka atanidona na nitabakia ushingo wake, pengine nitakufa. Simba ataweza kuninyanyura nyanyura, au askari pengine atanipeka ndani. Kwa hivyo mimi namuogopa askari, naogopa simba, naogopa nyoka na kadhalika. Lakini kumcha Mwenyezi Mungu ni hisia zako zilizoko ndani mwa kichwa chako na bongo lako, kwenye moyo wako. Hii ndiyo kumcha Mwenyezi Mungu. Ukajijua kwamba mimi ni Muislamu, ni lazima nimwogope Mwenyezi Mungu. Kumwogopa Mwenyezi Mungu ni nini? Ni kumkumbuka Mwenyezi Mungu kila wakati, usimsahau. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akatwambia, ittaqillaha haythuma kunta wa atbi'i sayyi'ata alhasana tamhuha. Mche Mwenyezi Mungu kila utakapokuwa. Ukiwa faragha, mche Mwenyezi Mungu. Kumbuka kuna mengi waweza kuyafanya ya uharibifu. Ukiwa katika kaunta, mche Mwenyezi Mungu, wajua namna kufanya hesabu iwe era. Lakini mche Mwenyezi Mungu, elewa Mwenyezi Mungu ameshakuona umetukua. Hiko unachokitumia kitakwenda kukuadhibisha kesho akhira. Ukiwa mahala utakapokuwa, kumbuka hapa Mwenyezi Mungu aniona. Hii ndiyo kumcha Mwenyezi Mungu. Mkumbuke Mwenyezi Mungu, usimsahau. Hii ndiyo kumcha Mwenyezi Mungu kwa ufupi, lakini ni mengi mno katika neno la taqwa Allahi. Na taqwa Allahi mtu akiwa nayo basi ndio amezee kuna lisaada. Yoyote atakayekuwa ni taqi basi amezee kuna lisaada, hana lingine ambalo kwamba alitaka katika ulimwengu wake huu liwe litamsumbua. Sababu wamcha umeogopa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndiye aliyekuweka ni maskini, waamini ama huamini. Mwenyezi Mungu ndiye aliyekuweka ni mgonjwa, waamini ama huamini. Jifikirie matatizo yako yote uliyokuwa nayo. Ulitaka? Kuna mtu ambaye kwamba amesababisha watile ambalo ulikuwa barabarani ukapigwa dafarao, watile ambalo ulikuwa una mali mazuri, jamaa wakaja wakakuibia. Lakini wakati mwingine yote huwa hayakutokea na ukawa na dhiki zile zile, ukawa mgonjwa Ziungo zako zimepoza, maskini, hukulala hata shilingi ndani ya nyumba. Nani alosababisha? Ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu yule ambaye kwamba amefanya mwingine breakfast yake ndiyo mshahara wako wa mwezi mzima. Ye breakfast tu ataingia hoteli aagizie cha kuagizia, tena taangalia zile hoteli ambazo kwamba siwi glasi ya juisi yauzwa kwa ngapi. Akitoka alichotumia kama breakfast ni mshahara wako wa mwezi mzima. Na wewe wapata mshahara ule, walipia nyumba, walipia vijana skuli, na wewe hula. Lakini yeye ameingia hoteli, akitoka ametupa pale pengine shilingi 20,000. Sasa ule alomfanya tajiri ni nani na wewe alokufanya maskini ni nani? Huku ndio kumcha Mungu. Kumbuka ni Mungu, si uhodari wa kazi kwamba mtu ni hodari wa kazi. Tutaamali wale ambao kwamba wao ni matajiri tuwaiwao katika kaunti yetu ya Mombasa hii. Kazi afanyayo yeye ni kazi afanyayo dereva atakuwa trailer usiku mtana, akapambana na zituko mbalimbali barabarani, akaenda na mzigo wa container mpaka mahala alipoambiwa kwenda kupeka. Pengine ile gari ambalo kwamba yeye alisukuma kwenda kupeka mzigo Naivasha, tajiri mwenyewe hata kulipiga stati haiwi. Kazi pesa ambazo kwamba wamwetia yeye, utashangaa, mbona wewe usio na akili kama hiyo? Wewe wamwetia pesa eh? Wamwetia pesa nyingi sana. Nyote mlioko ndani mwa kampuni ile, ule ni sekretari, ule ni manager, ule ni kadhaa, ule ni kadhaa, ule ni kadhaa. Pesa zile zote mwamfanyizia kazi mtu ambaye kwamba gari ni maalumu ndio aiwa kuipeka, au katika kile kiwanda ambacho kwamba amekwenda kufungua yeye, kufunguliwa kiwanda kingine katika ziwanda za tajiri fulani, yeye atakwenda kukata utepe tu pap, lakini mwenye kustachi mashini ni mtu mwingine. Wale ndio wamtajirishao. Hii ni kazi ya Mungu. Usijione ni maskini ukafikiria mimi nitakuwa vipi maisha haya. Mwenyezi Mungu katika kutumiliza kwake mitume ametumiliza mitume tofauti tofauti, ili na sisi tuketi tufikirie ile hali ambayo kwamba itatusikilia ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, si kwa ajili ya upumbavu wala si kwa ajili ya uwekevu. Nabii Allah Suleimani alikuwa ni mtajiri, ni mfalme. Hakuna mfalme yoyote mwenye kumpata Nabii Allah Suleimani. Nabii Allah Isa alikuwa ni maskini, pakulala hana. Ndio maana kwa mkuli wa Masihi, mtembezi tu, tembea, nyumba ya kulala hana. Usijisingizie kwamba mimi sina pesa, mimi ni maskini, mimi ni kadhaa, mimi ni kadhaa, nitafanyaje mambo? Ni nani mtume mwingine mwenye jina baada ya Saidina Muhammad? Yeye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wakati watu wamechunguza chunguza, wengine wakawauliza wake zake Mtume, akimwambia tulikiketi pengine miezi miwili mitatu hakuwaki moto nyumbani. Hii ni kinaya ya kwamba hakupikwi, ni kinaya ya kwamba akiwa hakupikwi hakuna ndururu. Miezi mitatu hakupikwi, hakuwaki moto. Wewe walalamika.
Na pengine umeweza kuweka mtaji yeo asubuhi asubuhi, mimi sina chochote, sina shauri, hata nende nikamwendee fulani nikamuombe. Kwani ule amepoa na Mungu, wewe huwezi kumwambia Mwenyezi Mungu nipa nami? Hii ndiyo taqwa. Ayyama ma'dudat, ayyama ma'dudat, kwa siku maalum ambazo kwamba zahitajika kufungiwa, sio siku nyingi. Mwaka mzima ni siku 360, tukiandama kila mwezi siku 30 na hisikili kila mwezi 30 kwa kalenda ya Kiislamu au kwa kalenda ya mwezi. Kuna siku nyingine huwa ni 9 au 20. Yaweza kuwa mwaka mzima ni siku 355. Umeambiwa siku 30 katika siku 300. Haisikili hata ushri, 1/10. Ushri siku 30. Lakini tunaonyeshwa namna na targhib, kupendezeshwa tutake kufunga, kwamba saumu sio siku nyingi, ni siku kidogo. Saumu ni muda mfupi, ayyama ma'dudati, faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar. Na mtu ambaye kwamba yeye alikuwa ni mgonjwa au uko ndani mwa safari, aweza kulipa baadaye. Utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufanyizia somo ni kitu hafifu sana. Ukiwa mgonjwa hulazimiki kufunga, una uwezo wa kula, bali ukiweko ndani mwa safari pia waruhusiwa usifunge, ingawa kuna tafsiri ya mazungumzo katika safari. Magonjwa ambayo hutaweza kufunga ila maradhi yatazidi, magonjwa kama yale waambiwa usifunge. Maradhi yana taklifi zake. Si kila maradhi kwamba kila atakayekuwa mgonjwa na ale. Pengine magonjwa yako kukaa na ndani ndio bora. Kuna wengine wana maradhi ya kula, hawezi kuona mkono na kano zimeteta. Lakini maradhi ambayo ukifunga yataongezeka pale mahala yalipo, kula utalipa baadaye. Msafiri aruhusiwa kula. Msafiri kama namna wao, safari zina taabu. Hata ukasafiri kwa ndege, hata ukasafiri kwa treni, kwa gari, watu ambao usafiri kwa miguu na mashua na kadhalika, safari ni taabu. Ikiwa imekufanikia safari imefuza, shukuru Mwenyezi Mungu. Lakini wakati ukiwa ndani mwa safari waruhusiwa ule, ila kama nimezungumza, ile safari iwe itakungilia nawe uko, yani saumu itakungilia nawe uko ndani mwa safari. Saumu wakati wa kufunga utakungilia nawe uko ndani mwa safari, sio wewe umeunda safari ndani ya wakati wa saumu. Kwa mfano, kuna timetable nyingi sana zimezotoka za kila sampuli, za jongo, za sawa, zote ziko. Kuna nyingine uambiwa kula mpaka saa 11 na robo, hakuna somo tena hapo. Saa 11 na robo iko wapi somo hapo?
Lakini kuna timetable zimeandikwa, lakini tuatile mbali, tuangalie mwanzo wa kuingia saumu ni ngapi. Tuchukulie kipimo saa 10. Ukiwa wewe umesafiri kabla ya saa 10, saa 10 imekungilia ndani mwa safari, ni mfano, sineni nimeweka hesabu ya saa 10 mkanizungumza vibaya, ni mfano. Sasa ikiwa safari imekuingilia, unayo saa 10 ikakuingilia, uko ndani mwa safari, hata kama uko ndani mwa mashua lakini imeepuka kwenye bandari, pale uko ndani mwa safari tayari. Mashua imeondoka ikaliko pale pale bandarini, lakini imeshafungua kamba, ni gari limeshaondoka katika ofisi, lazunguka zunguka kwa jamu au kupitia njia yake kutoka nje ya nchi au nje ya town, pale uko ndani mwa safari. Hapo waweza ukifika Mtito Andei kama watoka Nairobi ukala, lakini sio kwamba umeondoka saa 11 baada ya swala umeondoka na hata Hamidi ukikoma Chalinze ukala au ukikoma Tanga ufai, sababu safari iliundwa wakati saumu iko tayari. Kama namna ulivyoinuka ya kwamba mimi nafunga, natukuzie begi yangu naingia ndani mwa basi bado nafunga, elewa wafunga. Huna ruhusa ukiingia Tanga ukala, ama ukikoma Voi ukala. Lakini ikiwa safari imeingiliwa, imekupata saumu, imekupata ndani ya safari, waweza ukala kisa utalipa. Fa'iddatun min ayamin ukhra yuridu Allahu bikum al-usra wala yuridu bikum al-usra, kama sura tulizungumza nyuma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yote haya apenda wepesi kwenu. Kwa hivyo vile unavyofikiria kwamba saumu nitaifunga namna gani mwaka huu, kuna watu wameshafunga mwaka huu kwa namna hii hii. Ikiwa kuna joto huwezi kufunga, wengine wana joto zaidi kama tumezungumza, wengine wana joto zaidi, wana masaa 23 hawali, wengine wana raha, masaa yao ya kufunga ni masaa 3. Hao wainuke saa ngapi, wafunge saa ngapi? Hii ndio namna ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea somo. Baada ya kutuambia ayyama maadudati, siku katiti kidogo sana. Na tukieleza somo itachukua muda mrefu, ingawa ihitaji elezo somo kwa urefu, na wengi wameeleza somo, natumai yaliyoelezwa na wengine pia yatosha.